Bana, leo marafiki wa Babra ambaye basi alifariki dunia hivi karibuni wamefika nyumbani kwao kuzuru kaburi lake ambalo liko hapa nyumbani kwao Haraa, kata ya Bonga, mjini Babati. Wamefika na kuja kumjulia hali bibi hapa ambaye alikuwa basi mtu wake wa karibu, alikuwa akimlea pamoja na mtoto wake Karen ambaye anasoma darasa la tatu hapa hapa kijiji hiki cha Haraa. Upendo mkubwa ambao wameonyesha rafiki zake hawa hapa, wamekuja na wamesoma dua wakifika basi kaburini pale na kumkabidhi basi bibi zawadi mbalimbali ama vitu mbalimbali ambavyo wamemletea basi yeye pamoja na mjukuu wake ambaye anamlea kwa sasa Karen. Na mimi naitwa John Walter.
Kwa majina naitwa Sarah Sbaida, mimi ni rafiki yake na Babra, ninatokea Katesh. Mimi nimemjua Babra since 2019. Babra alikuwa ni rafiki ambaye ukiwa na shida ukimpigia simu anakusaidia. Jambo moja ambalo mimi alishawahi kuniambia, aliniambia siku ukiwa na kazi hakuna mtu atakaye kudharau, kila mtu atakuheshimu. Kwa hiyo ile jambo nalikumbuka sana. Mtu wa kwanza kuniambia mimi katika maisha yangu ni Babra. Kingine nakumbuka walikuja Babra na Esther kama surprise kwetu kipindi tumepata mafuriko, na shangaa wapo nje pa, ananiambia tulijua umekufa, umebebwa na nini na matope, lakini Mungu kaamua kumchukua mapema sana mpendwa wetu ambaye tulimzoea, tutamisi sana.
Kwa majina naitwa Hafidhi Abdalla Mbaga. Babra alikuwa ni rafiki yangu, tulikuwa tunaishi naye vizuri tu, alikuwa na shida na mtu. Tulishtushwa na kifo chake. Kwa siku ya leo tumekuja kudhuru kaburi lake na kumsalimia mtoto wake na bibi, na mchango wote kidogo tuliopata tumemletea hapa nyumbani kwa matumizi madogo madogo.
Asante, naitwa Esther, rafiki yake Babra. Ni mtu ambaye nimejuana naye tokea mwaka 2019. Ni mtu ambaye tumezoeana naye kweli, ilikuwa mwaka 2019 20. Ni mtu ambaye nimezoeana naye kweli, ni mtu mwenye roho nzuri kwa ninavyomjua. Pia ni mtu ambaye kuna siku nimekaa naye akaniambia, kwenye maisha yako usimwamini kila mtu. Ndio kitu ambacho nakumbuka. Pia ni vitu vingi sana nimeshare naye, tumekaa pamoja. Kwa nitamkumbuka sana.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi kwa jina naitwa Darwish Ayubu Abdallah. Namkumbuka Babra kwa namna venye ameishi na watu, namna ambavyo hajivungi. Alikuwa ukiishi naye kwa kufahamiana, hajivungi kwako, hajali wewe ni nani ni nani, yeye anaishi maisha yake ambavyo yeye anataka, sawa sawa, na ambavyo inawaridhisha wale watu ambao wamemzunguka yeye, tufahamiana. Lakini inatufundisha nini sisi sote? Siku moja Mtume Muhammad sallam alijiliwa na mtu, lakini yule mtu akaenda na swali kwa Mtume kwamba kipi nikikifanya nitakuwa mimi ni mtu bora zaidi? Mtume akasema maneno matatu, ambalo la kwanza, ittaqullah haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote wapo. La kwanza. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana, nafuatiza ovu kwa jema, kwa maana ya mtu akikufanyia ovu mfanyie jema, usilipe ovu kwa ovu. Mtu akikufanyia ovu mlipe jema. Na la mwisho ambapo ndipo alipo Babra, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na muishi na watu kwa tabia njema. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Grace Joseph, ni rafiki yake kipenzi Babra. Nimepitia naye mengi sana na nitamkumbuka kwa mengi pia. Kwa kweli Babra alikuwa ni mtu wangu wa karibu, alikuwa ni mtu safi sana, hana baya lolote. Mimi nitamkumbuka nadhani kwa hayo tu, maana alikuwa rafiki yangu, nikiwa na shida nilikuwa namuelezea ananisaidia.
Kukiwa na changamoto ananiambia, kukiwa na shughuli ananiambia tunaenda. Kwa hiyo nitamkumbuka kwa hayo. Kuna changamoto nilikuwa nazipitia, nilikuwa nikimuelezea, kiukweli alikuwa ananisaidia kwa mawazo. Kwa hiyo mwisho wa siku bila yeye mimi nilikuwa siwezi. Nikiwa na mawazo, changamoto zangu labda nikimwambia yeye ndo alikuwa ananisaidia. Pia nitamkumbuka. Niseme tu kwa hayo alikuwa ananisaidia. Maana mara ya mwisho mimi nimeonana naye, alikuwa anakuja dukani kwangu jamani, alikuwa ni mteja wangu mzuri sana. Birthday ya mtoto wangu alinisaidia kuifanya. Kweli nitamkumbuka, alikuwa pambe sana kwangu.
Naitwa Brilia Kelvin, natokea Babati mjini. Mimi nilikuwa kama dada wa Babra na ni rafiki yake, tumetoka mbali. Mimi pia nyumbani ni huku, huku ni kwa bibi, so namjua kuanzia akiwa mdogo, amesoma na mdogo wangu, karibu wote ndio wamecheza nao, so nafahamiana naye sana na ni mtu poa, so namkumbuka sana, yani kumsahau ni ngumu. Yani till leo ni wiki kadhaa, lakini bado hatoki kwa sababu alikuwa ni mtu poa. Angekuwa ni mtu mbaya, sidhani kama tungemkumbuka, sidhani kama tungekuwa tuna join hivi. So ni mtu poa, nitamkumbuka sana na nahisi nilipata bahati ya kuongea naye mpaka siku ambayo napigiwa simu amfariki asubuhi, niliongea naye jioni na aliniambia anaendelea vizuri, ila tu mwili umeisha nguvu, amerudishwa hospitali. So hiyo ndio ilikuwa maongezi yangu ya mwisho na yeye. Asubuhi nikaambiwa amefariki. So namwombea, may her soul rest in peace. So rest in peace, Babra.
Mi naitwa Lucas, ni rafiki yake na Babra. Leo tumefika hapa nyumbani kwa ajili ya kuja kumsalimia mpendwa wetu, na kikubwa zaidi mimi nitamkumbuka Babra kwa jinsi ambavyo alikuwa na upendo, lakini mbali na upendo nitamkumbuka Babra kwa sababu alikuwa na kipaji, alikuwa anaimba, kwa sababu alikuwa anafikisha ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo katika vitu vikubwa nitamkumbuka ni yeye kujitolea kuimba na kufikisha ujumbe kwa jamii.